Serengeti Boys.
Wadau, kabla tujaanza kutaja vyeo vyenu, tunaanza na neno wadau. Wadau wanakwenda, alafu ndani ya wadau sasa kuna waandishi wa habari, wachambuzi wabobezi wa muda mrefu, wabunge wa bunge la jamhuri, mabalozi. Yani sasa hapo ndo mmekutana wadau, mashabiki wa kawaida, influencers wanakwenda kwa ajili ya Serengeti Boys.
Mpaka influencer.
Mzee, hili ni jambo la kitaifa kamanda, ni wewe tu na jemedari ndo mmekosekana. Labda atakwenda, lakini watu wanakwenda kule nchini Morocco.
No, mimi binafsi kwangu personally, kama sikuenda toka mwanzoni,
Kwako ndio.
Yeah.
ningepata fursa ya kwenda sasa hivi ningekataa.
Ungekataa?
Ningekataa kwa sababu
Kwa nini tena?
kwangu mimi sio vibaya, niweke wazi kwanza, lakini kwangu mimi haijakaa vizuri kwamba ni kama umuhimu wa kwenda kusupport umeonekana sasa hivi wakati ulipaswa kuonekana kabla hata mashindano hayajaanza.
Naam.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi umekumbuka kitu gani?
Kwa hiyo motisha hizi za dakika za lala salama bila shaka hazina faida.
No, kwangu mimi unajua kwenye uandishi kuna ile tunasema kitu kiko in bad taste. Kwangu mimi haijakaa vizuri. Sio dhambi, yani wala hakuna sheria iliyovunjwa, lakini mimi naona hatutumi ujumbe mzuri kwamba tunawakumbuka watu baada ya kitu kutokea, wakati yani wewe mtoto wako unatakiwa umreward tu hata kama hajafaulu mtihani, kwa sababu ni wajibu wako kumreward, ni wajibu wako kusupport shughuli zake ili hata mafanikio yakipatikana uweze kusema proudly kwamba bwana mimi nimeshiriki.
Kabisa. Yeah.
Yani kwa mfano wewe Mkai leo hii umeachana na mkeo, alafu mkeo ndio akamlea yule mtoto, alafu mtoto wako anafaulu form 4, unajitamba mwanangu kafaulu yule.
Basi kakuheshimisha.
Haijakaa sawa sawa kwangu.
Kwa sababu ukiangalia kamanda, wale watoto watakapoona viongozi kutoka ndani ya bunge la jamhuri, wanaona waandishi waandamizi, ma influencers wamekwenda
Yeah.
Sasa next time toka mwanzo kabla mashindano hayajaanza.
kuongezea nguvu.
Kwa mfano unakumbuka AFCON ilivyokuwa?
Yeah.
AFCON ya wakubwa hii.
Ngoja ngoja Jeff.
Naam.
Hapo kwa kuona watu hapo. Kama umewahi kuwa mchezaji mpira, unajua kuna tabia za wachezaji mpira.
Yeah.
Ndio.
Sawa. Wachezaji mpira ukiwa kocha au kiongozi wao, muda mfupi sana unachukua kukupa jina.
Ndio.
Unajua wachezaji mpira yani wakimuona mtu akija hivi mbele yao, kwenye ule mjumuiko kuna watu wakorofi wakorofi. Yaani mtu ndo anaanzisha mada. Anakuwa tayari yani kashakutungia na jina, kashakuangalia kutoka kiatu ulichovaa mpaka unavyotembea mpaka ulivyo.
Yani kweli
Yaani washatoka na majibu mengi kuhusu wewe. So usifikiri tu kwamba wakikuona watakuwa wanakufurahia tu.
Jemedari Said alikuwa anazungumza tabia za wachezaji, lakini nikimwangalia Jimmy ni kama unaweza kwenda yani
ni miongoni mwa wadau ambao wanapaswa kusafiri.
kusafiri.
Naam.
Hata shati lako lina shajiisha kwamba ukifika pale Morocco pale.
Mimi bwana, kwanza sio mtu wa kufuatafuata sana wachezaji. Hivyo mimi nimesafiri na timu ya taifa mara moja sio.
Okay. Lakini si upendi kusafiri na ndege?
Na actually sipendi kusafiri na ndege, lakini pia sipendi kufuata wachezaji. Wewe unaona kuna mimi nasafiri na timu? Safiri na timu kwa sababu mimi nimekuwa mchezaji.
Kwa hata hii leo ndege ukiletewa nyumbani, ndege ikapaki pale nyumbani kabisa pale, hautoki.
Siwezi kusafiri. Sio ndege tu, na wanajeshi waje. Siendi kokote.
Lakini huoni kwamba appearance yako inaweza ikaongeza kitu kwa sababu hawa vijana wanakufahamu, ulikuwa nao kule katika kituo cha TFF Tanga kule.
Haito ndio. Vijana wangu, actually vijana wangu, sawa.
Ndio, ndio.
Lakini mimi huwa naongea nao unajua.
Naam.
Ambao ni kitu kizuri tu. It's a great motivation. I talk to them. Kwa niende nikafanya nini sasa? Kwa sababu sitaongeza kitu chochote.
Lakini lengo hapa ni watu warudi na kombe kwa ujumla, yani watu wawe wengi.
I agree. Ndio maana nasema baadhi yao mimi naongea nao.
Ndio.
Sasa jemedari, hebu tutengeneze huu mjadala hayo
Kwa wala sina shida ya kwenda.
Sawa.
sasa. Juzi nilikuuliza.
Sio kwamba wanaokwenda wanakosea.
Ndio. Juzi nilikuuliza na naendelea kukuuliza tena.
Wanapeleka motivation. Yes.
Hii motisha naona imekuwa kubwa sasa, wadau ni wengi kweli kweli.
Kubwa, kubwa. Sasa ni milioni 500, milioni 500 tuweke sawa na viwanja, si ndio?
Naam. Naam.
Morogoro.
Uwanja wote Morogoro.
Na mimi nilisema, niliomba hapa kwamba wapewe kitu ambacho kitabaki kuwa kumbukumbu kwenye maisha yao.
Kitaishi.
Of course hicho ni kitu barabara.
Ndio, ndio.
Sasa wewe kiwanja mwenyewe utaamua utauza, utajenga. Lakini kama wakichukua kikombe,
Yeah.
sawa, sio kitu kibaya Kama serikali ikaamua kuwajengea hivyo viwanja.
Oh.
Yes. Kwani kuna shida gani?
Inawezekana.
Kama mtu hataki nyumba Jimmy,
Na kiwanja cha nini?
anaweza kauza kama ulivyosema mwanzo.
Kama hataki nyumba, kama si nyumba pia inauzwa, kwani nyumba haiuzwi?
Hata nyumba unaweza kuuza. Tena nyumba ndo thamani kubwa kuliko kiwanja.
Si ndio unauza vizuri? Kama
Hiyo itakuwa ngumu hiyo.
ugumu wako kwenye nini? Kwa sababu hela hutoi wewe mfukoni Jumaa. Huchangi, ni hela ya serikali. Unakumbuka Kenya wenzetu kila wakishinda walikuwa president anasema nitawajengea nyumba ya chumba kimoja, mkishinda mkifika vyumba vitatu.
Ilikuwa ni vyumba viwili, nusu finali vyumba viwili, finali vyumba vitatu.
Si unakumbuka? Si nyumba zinajengwa, ni nusu finali. Sisi tunazungumzia kuchukua kikombe ambacho ni record hatujawahi kufanya. Si ndio? Kwani kuna shida gani kuwajengea watoto nyumba yenye vyumba
Yeah.
Na wale nani, kwa labda tuweke on record kwa Kenya.
vitatu?
Unajua Rais William Samoei Arap Ruto wakati ameingia madarakani, kuna moja ya ajenda zake za kampeni alikuja na kitu kinaitwa affordable housing. Yaani zinajengwa nyumba kama hivi apartments ambazo ni affordable ili kwa watu wa maisha ya kati kushuka chini
Yeah.
Waweze
waweze kumudu. Kwa hiyo zile nyumba sio kwamba zingejengwa from scratch, zilikuwa zinatokana kwenye ule mradi kwamba bwana, nyinyi team members 23 sijui 26 mtapatiwa nyumba hapa pamoja na benchi la ufundi.
ni kama
Kwa hiyo idea ya Jemedari ina sound kwa sababu of course labda kwa mfano tungetoa mfano Dar es Salaam hapa Kawe Beach hapa kuna mdudu unashuka hapa.
Yeah.
Kwa hiyo ingewezekana kwa mfano mradi kama ule kwamba bwana,
yes, serikali ukachukua, unajua si kuna hizi apartments zinazojengwa hapa.
Ndio.
Si ndio? Wewe watu binafsi wananunua pale. Si ndio? Kwa hiyo una uwezekano wa serikali kununua, ikawa kila mmoja akapata apartment yake pale, akaamua mwenyewe atakao atauza. Sawa. Mimi nikupe mfano. Taifa Stars mnakumbuka walipewa viwanja Morogoro, nani Dodoma.
Ilikuwa Dodoma.
Si ndio? Lakini they brought nothing. Kwani walikuja na nini? Taifa Stars. Mnakumbuka Twiga Stars walipewa viwanja pia.
Yeah.
Si ndio? Kama hao wataleta kikombe, kwa nini kiwanja? Kwa nini sio zaidi?
Walishazimiliki tayari lakini
yeah, it makes sense. It makes sense kwa maana ya kuweka ile legacy ya ushindi kwamba hao wameshinda.
Wanavyo, watu wote hao wanavyo viwanja, walishapokea.
So it's understandable.
Yeah. Hansi, leta maneno.
Mimi kwa upande wangu siafiki hizi mambo, sijui kamati za hamasa,
Ndio.
zipo.
sijui unasikia sijui viongozi, sijui watu gani wanasafiri mwishoni kwenda kuwa motivate vijana. Mi sioni kama watu wanaenda kuwa motivate vijana. Badala yake naona watu wanapeleka pressure kwa vijana.
Okay.
Yaani mimi naona timu zetu za taifa zinacheza vizuri away from home pale ambapo hakuna au viongozi na hakuna watu.
Hakuna watu.
Mimi nikwambia haya mashindano kuna mawakala wengi sana wako kule. Mawakala wa Como wako kule, mawakala wa Slavia Praha wako kule,
Wanaangalia vijana.
mawakala wa Malmo FF wako kule, mawakala wa Arsenal wako kule. Tunavyozungumza mawakala wa vilabu vingi sana sana au mascout wote wametia kambi pale.
Ndio.
Okay.
Wanaangalia vijana, nani mwenye talent. Kwa vijana tayari wana motivation tosha kutoka kwa hao mascout ambao wamekuja kuwatazama. Wanajua wakishow up watapata timu za kwenda kucheza Europe. Kwa wao wako motivated. Hii pesa ambayo tunaitumia leo, sijui twende, sijui tusafiri, sijui tupeleke nini, chukua hiyo pesa, nunua mipira, nenda kawagawie vijana mtaani ili tutengeneze timu za vijana nyingine bora baada ya miaka mitatu minne ijayo.
Yeah.
Tumia hizo pesa, nenda kajenge viwanja ili tutengeneze timu za vijana miaka miwili mitatu ijayo.
Sasa Hansi, kwa hawa wanahitaji motivation ya pesa pamoja na hivyo viwanja ambavyo wamepewa. Kwenye hili mimi napongeza kwenye hili, lakini hoja yangu hapa ni kwamba hizi motivation za dakika za lala salama,
Dakika za jioni.
Paul, sikiliza.
dakika za jioni, ndio
Paul, msikilize Hansi sawa sawa.
Na mimi hicho.
ndio ndio ndio
Sawa. Mimi nafikiri yeye wala hakatai, lakini anadhani the best way ya kutumia hiyo kitu ni kujaribu kutengeneza vijana wengine.
ndio, hapo nimemuelewa, yuko sahihi, ndio.
Sikiliza kitu kimoja. Unajua leo tunawaona hawa vijana kama wamedondoka kutoka mbinguni, which is wrong. Sawa. Alifungwa na Uganda, akifungwa mara mbili mpaka kufika finali. Hakukuwa na recognition yoyote kutoka kwa mtu wowote. Au wana recognize sasa hivi hawakuwepo. Lakini niwakumbushe, Ethiopia kwa kuokoa washindi watatu, if I'm not mistaken, Wa nchi iliwatambua wakafanyiwa na sherehe. Washindi watatu. Leo tunazungumzia mshindi wa kwanza kutambulika na mtu wote ndani ya nchi yake. Wakatoka vijana. Nani aniambie? Tuliongea na kocha juzi hapa. Akasema ni wao na TFF. Si ndio? Waliokuwa wanaandaa hiyo timu kambi yake mpaka wakawahi kule wakaomba mechi mbili na Cameroon sio na timu gani nyingine wakacheza. Nyuma yao mtu ana motivate alikuwa Oscar Milambo. Ametajwa hapa. Si ndio? Kwangu mimi huu ndio ulikuwa muda mzuri wa kuwekeza this match tunaokwenda kuwekeza kwenye finali. Na kwa sababu hawa vijana pia wamequalify kwa ajili ya World Cup, kama tunataka kuona ubora zaidi tuwekeze the same way going to World Cup.
Si watawaweka kwenye kambi.
Lakini hapo hapo
Nani amesema hayo? Wewe umeyajua hayo kutoka kwa nani?
hapo hapo na
Lakini kitu kingine ni
Unanielewa? Huko hawa mawakala waliotaja Hansi ni wachache. Mimi naongea na watu wengi kule wapo. Mawakala wako yani karibia kila timu inatuma scout. Tena hautumwi scout, unakwenda mwenyewe, unaenda unatafuta, alafu unawaambia watu wako unafanya nao kazi kwa bwana nimewasupport hawa watu.
Maana ni kazi yako.
Jimmy, umesikia speech ya juzi?
Twende kidogo kidogo bwana.
Speech gani?
Kwenda mbele mawakala watakuwa wengi zaidi kwenye level ya dunia. Watakuwepo ma scout wengi zaidi. Are we prepared? Do we prepare them kwenda kufanya wonders wakiwa katika hiyo level? Au tunataka tu sasa hivi kwa sababu lishatokea la kutokea tujionyeshe hapa?
Si wanawekwa kambi mpaka kombe la dunia itakapofika.
Tupite na upepo.
sasa Juma, utaweka watu kambi kombe la dunia ni lini unadhani?
Nani anaweka kama? Wapi?
Watu wanakaa kambi, wanafanya tu mazoezi pasipo kupata mechi za ushindani.
Imekuja leo mimi hiyo mimi nachokataa, yani vitu vyetu si vinaibuka tu hapa juu.
Lakini ni matamko yanasikika.
Hayo ni
Kutoka
Matamko yanatoka wapi?
matamko.
kwani sisi tunazungumzia matamko, tunazungumzia utaratibu, proper way ya kugroom wachezaji ili wakupe hiki. Hiki unachokiona leo hiki.
ambayo ni ipi? Ambayo ni ipi?
Na umetoka
Unajua.
Si imetoka hiyo channel yote niliyoitaja mzee.
kuzungumzia hapo.
Hakukuwa na mtu wote anayejua hicho kitu.
Yaani toka mashindano ya CECAFA.
Oh.
Unajua hawa wanakuwa naishi. Guys, mimi niwaambie kitu kimoja. Mwaka jana
Fedha za FIFA si zipo jemedari?
fedha za FIFA za kuweka kambini watu.
Ndio, si zipo kwa ajili ya maendeleo ya soka la vijana.
Maendeleo ya soka la vijana unajua maana yake?
Ndio.
Maana yake nini?
Maana yake ni fedha za FIFA zikija lazima zihakikishe programs zote zinasimamiwa vilivyo. Pale penye uhitaji lazima uweke hiyo pesa.
Uhitaji brother, hii we are talking about national team. Sawa. Hiyo miradi aliyoisema Hans kwa ukubwa wake ndio fedha za FIFA zinakokwenda huko. Kituo chako wewe, si kuna mashindano yanaanzishwa.
Japo sijapata mpira hata mmoja.
Sijui nani huko ndiko ambako fedha za FIFA zinakokwenda. Fedha za FIFA haziji kwa ajili ya national team ya vijana iende sijui sehemu gani. Sawa? Kuna shughuli huko zinafanyika.
Na
Nazungumzia kwenye center hizi, ujenzi wa center. Si fedha za FIFA pia zinaingia
Center zimejengwa lakini timu national team ina
ambazo zinatumika na hawa vijana wa national team.
hapana, unakosea hapo.
Twende kazi, twende kazi.
Sawa?
Naam.
Unajua pale TDS, tunazungumzia TDS, si ndio?
Ndio.
Eneo ambalo hawa vijana wao wanapita huku mtaani wanatafuta vijana. Wanaenda kuwaweka pale wanawafundisha. Lakini mjumuiko kwenye national team unajumuisha wachezaji ambao hawatoki TDS peke yake. Kuna wachezaji wanatoka sehemu zingine.
Sahi, sahi. Sahi.
Umeelewa? That's why we call it national team. Ina watu wengine wengine kutoka Sukagera, yule Lukman, yes number 10, Su Fountain Gate, yule Haji anatoka timu moja ya goalkeeper kutoka Kigoma.
Fountain Gate, Karume Academy pale.
Chole anatoka nani?
Unaelewa?
Fountain Gate.
Unaelewa hivyo vitu?
Nakupata.
Hawa wote hawaishi TDS tu. Sawa? Sasa hicho ni kitu tofauti. Sasa tuzungumzie national team ambayo ni nembo ya taifa ambayo inasimamiwa na TFF, lakini serikali haipaswi kuacha kuweka mkono wake. Tunapotaka wakatupeleke huko watutetee sawa sawa, there is a proper way ya kuwaweka kwenye kambi. Sawa, ambao hatufanyi. Nataka nikupe mfano wa mwaka jana. Tulikuwa na hii under 17 tulikuwa nayo. Ilienda Morocco huku huku ikapoteza mechi zote. Tulikuwa na under 20 ikaenda Misri ikacheza mechi 4 katika group lao, ilikuwa na timu 5 ikafungwa mechi zote. Mimi nilienda kuwaona wanavyokula pale Kigamboni kwa sababu niliwafuata Karimu Mfaume na Wilson Nangu kwa ajili ya kwenda kucheza mechi. Nikaenda asubuhi nikawakuta wanafanya mazoezi, jioni wakawa wanacheza na Mashujaa. Mimi nimekaa nao pale tunakunywa naye chai pamoja, chai ya kikombe cha kupima. Brother, unanielewa?
Na kuwaweka kambi hayo kumespecify kwamba ni ndani ya nchi ama nje ya nchi.
Na hapo twende kidogo kidogo. Twende kidogo kidogo. Kambi Mkai.
Iwe ndani iwe nje, inapaswa kuwa proper kwa ajili ya kutengeneza wachezaji. Ile kambi uliyoiona pale ilikuwa ya kubabaisha tu, ambayo tungewaona watu wameshinda huko mbele bado tungepeleka ndege.
Okay. Sahihi kabisa jemedari. Tutakuja kwako George. Ansi ulikuja nani ndio?
Malizia.
Ndio.
Po, wewe ni shahidi. Kuna mchezaji alitakiwa kwenda Ajax Amsterdam, ni kijana mdogo.
Kutoka kwetu hapa.
Baadhi ya viongozi walimkwamisha. Unamfahamu?
Hiyo vipo, hivyo vitu vipo.
Si unamfahamu eh?
Hawakutaka aende.
Kiongozi anakuambia sasa huyu akienda mimi nitakula asilimia ngapi? Yaani huo muda ambao tunatumia sasa hivi sijui tunasafiri kwenda huko sijui kutoa hamasa, tutumie huo muda kuwa support wa vijana ambao wameonesha kwenda nje. Unajua tunachokitaka sisi wa Tanzania ni attention.
Watu wanatafuta picha.
Attention. Unajua vijana wamefika finali na mimi nionekane nilikuwepo.
Picha za Instagram.
Nilikuwepo na mimi niingie kwenye historia. Tuna kauli mbiu vijana ambao tumekuja naye, ambaye hakuhusika toka mwanzo, asihusike hata sasa hivi.
Mna, lakini Hans mnaweza mkaanza jambo baadaye wengine wanakuja kuongezea nguvu. Kwani haiwezi ni mbaya hiyo?
Juma wanapeleka pressure kwa hawa vijana. Mimi nawaona vijana wanacheza mpira wamerelax, wana confidence kweli kweli. Leo kijana kianza kufeel jukwani kuna mheshimiwa nani sijui nani ananiangalia, unamtia pressure tu kijana.
Sasa kwa hoja zenu Hansi na Jimmy, wasipofanya mtasema tena kwamba serikali imekaa kimya.
Hawakufanya toka mwanzo.
Hujatuelewa.
Na
Labda niongezee kitu.
Tumsikize
Wakirudi mimi na afiki hoja ya jemedari, wape sijui viwanja sijui wajengee nyumba na kubali. Lakini mimi siafiki dakika za mwisho wa watu ambao tunaona wanasafiri eti wanapeleka motivation. Mimi sioni kama motivation. Mimi naiona ni pressure.
Ni kwenda kuwachanganya.
Wanapeleka pressure kwa vijana.
Na wakati tunakwenda kwa Magunga kwenye mambo yote kwenye national team, wakati ambapo watu walijitokeza, wakati tu watu walipoanza kujitokeza ndipo matatizo yalipoanza.
Mambo yaliharibika.
Tunaweka sawa tu.
Najijua wewe huoni Taifa Stars? Taifa Stars ikicheza hapa nyumbani tukatoa ahadi sijui nini tunafungwa. Ikienda nje kucheza huko wako wenyewe wameenda 50 20.
mimi kiukweli nawaelewa, lakini mwisho wa siku na ndio maana nimeuliza hapa.
Timu ina perform na inashinda.
Wasipofanya tutasema tena.
mimi hilo nitajibu mimi.
No,
Mimi nataka kwanza ayazungumze Juma.
Utajibu jemedari. Sawa, karibu George Magunga.
labda mkae, nafikiri hichi anachokizungumza Hans na Jemedari wapo sahihi kwa 100%.
Naam.
Hakuna mtu hapa amekataa watu kutokupewa hicho ambacho kimetoka kwa wakati huu. Lakini ambacho wanasisitiza ni kwamba ni ndani ya muda gani mnatoa hivyo vitu. Kwa sababu hii timu ilianza kufanya maandalizi kabla hata kwenda kwenye mashindano. Before maandalizi kulikuwa kuna mashindano mengine ya CECAFA. Kabla ya CECAFA hizi timu za vijana tulianza kuzisikia mwaka 2026 au 25. Miaka ya nyuma hizi timu zilikuwepo. Unanielewa? Maendeleo kwenye soka la vijana ni mfumo, sio matukio. Kama ambavyo sisi tunafanya. Kuna siku nimewahi kuambia kwamba nchi hii vitu vingi ni vya matukio matukio. Sawa? Leo hii hapa watu wengi wanaonekana kwa sababu timu ipo kwenye hatua ya mwisho ya fainali. Lakini sisikii mtu yoyote akitoa mpango kazi kwamba kama taifa sasa wapi tuanzie. Yaani timu imefika fainali, lakini kwenye soka la vijana sisi kwenye mafanikio tu kiujumla inawezekana hata theluthi hatujafikia. Licha kwamba tuna timu ambazo ipo fainali, kuna timu ya wanawake imecheza juzi hapa ya under 17,
Under 17 imecheza jana.
yes jana. Lakini ukifuatilia kwa umakini ni kwamba kwa system ya taifa zima kwenye eneo la soka la vijana sisi bado tuna changamoto kubwa. Wasikia watu wakizungumza au watu wanakuja kudandia matukio. Watu wamehangaika na vijana wamefika hapa, watu wanajitokeza. Sasa kama
Kwani nani wa kuweka mpango kazi ulio sahihi kwenye maendeleo ya soka la vijana?
serikali ni lazima kusapoti,
Kwa sababu mpango unawekwa na TFF na mpango upo, lakini mpango haujiendeshi tu hivi hivi.
Ndio.
lazima wasapoti.
Unatakiwa pesa. Hakuna nchi imewahi kuendelea duniani kwenye sekta nyeti kama ya michezo bila ushiriki wa moja kwa moja wa serikali. Hakuna. Unaelewa? Nguvu hii tunaweka leo, tulipaswa kuiweka hii nguvu huko chini ili tutengeneze mfumo ambao mzuri. Yaani wala tusingekuwa tunakwenda kwenye matukio.
Na wewe unaamini hii nguvu haipo?
Wapi? Nguvu gani unasema?
Sasa ingekuwa inaonekana.
Mimi nachosema, si unaona uwekezaji tunaotaka sasa. Unajua kupeleka ndege kuna gharama, eh? Si ndio?
Kubwa, kubwa kabisa.
Ndege ina gharama kwenda. Sawa? Kwenda na kurudi. Hizo costs za ndege kwenda na kurudi. Cost wanazotaka kutumia waheshimiwa wote kwenda na kurudi. Si ndio? Cost hizi tunazosema leo tutapeleka, tutajenga kiwanja, tutafanya nini, bla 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 bla, vitu vyote na milioni 500 and so forth. Hizi cost zote kama tukizichukua kwa pamoja Tukasema tuinvest kwenye mfumo sahihi wa vijana. Hatuendi kwenye tukio, tutawasubiri hapa hapa tuwaje na kikombe tuwaambie bana nyumba yako ile. Hakuna atakayesafiri tena hapa. Hatufanyi hivyo. Mimi nimekuwa TFF kama mkurugenzi wa soka la vijana.
Yeah.
Najua hatufanyi hivyo. Hakuna time nyingine yoyote ya kuwaambia ni hapa.
Nani wa kulaumiwa kwa nini hatufanyi hivyo?
Na turudie tena. TFF
Nimeuliza jemedari.
wanatengeneza utaratibu wa uendeshaji wa soka la vijana, maendeleo ya soka la vijana. Haya maendeleo hayaendi peke yake.
Hii ingia toka inaweza ikawa inaleta shida kidogo.
Yanahitaji pesa. Hizi pesa haziwezi kuzipata tu TFF peke yake, zinahitaji pesa pia uwekezaji kutoka serikalini kuwasaidia, kwa sababu hawa ni Watanzania na well-being ya Watanzania iko mikononi mwa serikali.
Au jemedari.
Je, mmefikiria wakati mna Magunga na Jimmy, mmefikiria kwamba inawezekana aina ya namna ambavyo viongozi wanapatikana kwenye hizi position, viongozi ambao wanasimamia utekelezaji wa TFF na michezo kwa ujumla na sera yake, namna wanavyopatikana kwenye hizo position zinachangia pia tusiwe na mwendelezo wa maendeleo.
Sawa?
Mfano leo kiongozi anaona kesho hatukuwepo, kesho kutwa kaja na mtu mwingine. Kwa hiyo hata mipango kazi
Sasa Juma,
Juma, serikali is there always, si ndio?
hiyo haipo,
Serikali iko pale kila siku.
Ipo.
Sisi tunazungumzia mchango wa serikali kwenye maendeleo ya soka la vijana.
na umesikia Juma?
ambayo inakwenda kusimamia na viongozi wa serikali ambao sasa ndio wanabadilika.
Viongozi gani? Sasa
Leo mfano leo kiongozi wa serikali ambaye yuko wakati huu atakuja kuona tunataka soka lianzie hapa,
Yani sasa Juma
mwache kwanza.
tunataka wasimamie utekelezaji wa jambo. Mwakani hayupo, anapokuja mtu mwingine anaona kama kilichokuwa kinafanyika,
Unamzungumzia kiongozi gani hapo ambaye mwaka huu yupo mwakani hayupo? Kiongozi gani? Level ipi ya uongozi? Kwa sababu sisi tunazungumzia serikali.
Kwenye ngazi ya waziri?
Serikali inaongozwa na rais.
No.
Sasa unazungumzia nani? Na serikali wewe Juma upo leo kama ni waziri, usipokuwepo kesho akiwepo Paul, maana yake ofisi haiondoka, umeondoka wewe tu.
ana wasaidizi.
Umeondoka wewe Juma na jina lako Juma, lakini ofisi itakuwepo. Ofisi haiondoki na wewe. Sawa mzee?
Sasa viongozi wanataka wafanye waonekane wamefanya wao.
Leo waziri kwa mfano nikupe, leo waziri wa michezo si Makonda.
Ndio.
Kabla yake alikuwa nani? Si Kabudi.
Ndio.
Kabla yake alikuwa nani?
Ndumbaro.
Ndumbaro. Kwani unafikiri ofisi imeondoka? Wameondoka watu tu.
Ofisi haijaondoka, lakini kwenye usimamiaji sasa wa haya mambo
Sawa?
Labda
Si kuna No.
watu wanatofautiana. Naam.
Unajua haya mambo.
Na mtu anataka kufanya yeye jemedari aonekane amefanya.
Mbona no, unajua Watanzania bana. Hivi hiyo ofisi, hiyo wizara inasimamia sina watendaji?
na katibu na wasaidizi wake
Si makatibu and else wako chini huko. Hao ndo watendaji. Si ndio? Hao wanafanya kazi kila siku mzee. Hawafanyi kazi kwa sababu waziri fulani.
au labda jemedari, mimi ninachokielewa ni kwamba
Na hicho ni kitu ambacho kitakapowekwa pesa ya serikali na ufuatiliaji wake. Pesa ya serikali haiwezi kwenda sehemu afu isifuatiliwe. Sio? Utekelezaji wake ukoje, watu wa serikalini, pesa ya serikali ikiinvest hapo na watendaji watakwenda hapo na watu watafuatilia.
ndio kuna CAG
Hatuweki hiyo pesa.
Lakini kuna bajeti ya Wizara ya Michezo, maana yake zinatakiwa zifike mpaka huku.
Hiyo bajeti imezungumzia vijana hao. Ndio maana tunasema mafuta kwenye ndege, gharama za ndege yenyewe ikiwa kiwanjani huko na nini na air hostesses na wengine na wadau na wabunge watalipwa na posho na mahoteli and everything. A lot of money itakwenda kutumika. Si ndio? Hizi tunge inject kwenye kutengeneza miundombinu sawa sawa ya kukuza hawa watu. Tusingekuwa tunakwenda kwenye tukio kama anavyosema George Magunga. Mimi sijui kama kuna sehemu
Sisi
na kitu kingine
hatuelewi.
tunakuelewa, manake nyinyi hamtaki matukio.
umesikia Juma? Umesikia Juma?
Wapi?
Tunaelewana vizuri.
Kitu kingine jemedari ni kwamba yani hapa nachokizungumza jemedari, mfano umesema kuna mabadiliko kwenye wizara sijui kama nchi hata TFF pale, kwa sababu kuna kipindi uchaguzi unafanyika, na ndio maana kuna siku nimezungumza hapa kwamba maono yani kwenye miradi mikubwa kama hii maono hayapaswi kubeba tu na mtu mmoja, taasisi inatakiwa kubeba maono, kwa sababu akibeba mtu mmoja ndo kama hivyo nyewe mnavyozungumza, mtu anataka kuwa mbele ya ukurasa, yeye nionekane kila mafanikio ambayo yanatokea pale ni yeye.
Tunaelewana vizuri. Idara hizi. Yeah. Kuna ubaya.
Kuna ubaya.
Yani changamoto ni kwamba sasa ndo ubinafsi ambao nyewe mnaozungumzia,
Unajua sisi binadamu tumetofautiana style za namna ya kuishi na style ya uendeshaji wa mambo.
Sasa sikiliza. Achana na mambo ya ubinadamu.
Naam.
Tunazungumzia utaratibu.
yani taasisi yani,
Wewe na ubinadamu wako kaa mbali. Yaani wewe ukifanya kwa sababu unafanya, kama unakosea kwenye utaratibu haupo, wewe utakuwa unabaki unakosea tu.
Magunga anakuambia kuhusu utaratibu.
Yaani taasisi ikibeba maono, hata kama wewe leo utatoka, kuna mfumo utabaki, utaendelea kufanya kazi. Lakini maono ukiyabeba wewe leo ukitoka, wote tunashare.
Ndio maana kuna kitu kinaitwa mpango mkakati, strategic plan. Mnaitengeneza kwa muda miaka 2, miaka 3, miaka 5, si ndio? Ndani ya miaka 5 hii, huu ndo mpango wetu mkakati. Tunapaswa kufanya hivi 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 hivi. Kwa wewe wakati tunatengeneza, labda wewe ndo kinara, kesho Mwenyezi Mungu amekuchukua umekufa, mpango mkakati unakufa bwana. Unaondoka wewe tu.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.